Anaitwa Bwana Mrisho Mpoto. Karibu sana hapa njoo.
Karibuni wazalendo, karibu watoto wetu, nchi iliwaamini ikawatuma ughaibuni. Mmetuletea heshima, elimu mmehitimu, karibuni vijana wetu, karibuni nyumbani,
Karibuni nyumbani.
karibuni nyumbani.
Karibuni nyumbani. Oh, wazalendo nyinyi. Count not the value of life in number of years, but in seconds and minutes of it, which rather people utterly take pride. Karibuni. Naomba tuwapungie mkono. Tuwapungie mkono wazalendo wetu hawa. Elimu mmehitimu. Hatuangalii mtu ameishi miaka mingapi. Hatuangalii mtu ameishi miongo mingapi. Hatuangalii mtu ameishi siku ngapi. Tunaangalia nafasi ndogo uliojaliwa na Mungu umeitumiaje. Naomba tupige makofi mengi sana kwa Global Education Link. Moler, jina lako litakwenda kuandikwa kwa wino wa dhahabu mbinguni. Kazi mnayoifanya kwa ajili ya vijana wetu, kazi mnayoifanya kwa ajili ya taifa letu, tuna kila sababu za kuwapongeza na kuwapigia makofi Global Education Link. Tupige makofi mengi sana. Vijana wetu, nyinyi ni mashujaa no matter what. Nyinyi ni wazalendo. Nyinyi ni wafia nchi. Simameni kwa kujiamini, simameni kwa ushujaa, hongereni kwa uzalendo wenu kurudisha taaluma yenu na uwezo wenu nyumbani. Wangapi wanapata nafasi ya kusoma hawarudi nyumbani? Wangapi wanapata nafasi kama ya kwako wanazikana nchi zao? Kwa mapenzi yenu, kwa uzalendo wenu, mmesema tunarudi nyumbani kwenda kujenga nchi yetu. Naomba tuwapigie makofi sana mashujaa hawa. Hawa ni mashujaa wamepambana kwenye kipindi cha corona. Hawa wamepambana kwenye vita vya Ukraine, lakini walikuwa wanatafuta maarifa na taarifa, wamerudi nyumbani. Viongozi wetu, waheshimiwa mawaziri na serikali yote mliokaa juu, sio ombi, ni amri, tuwachukue vijana wetu wajenge taifa letu la Tanzania. Kula mnakufahamu vizuri sana, umefanya kazi kubwa Zanzibar. Naomba upeleke salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, mwambie ameiheshimisha Tanzania. Kwa mara ya kwanza ametoa scholarship za wanafunzi 30 kwenda kusoma nje, sio kawaida. Kwa mara ya kwanza ametoa kompyuta zaidi ya 700 kwa wanafunzi waliopata A. Hii ni kuwatia moyo. Kula, wasaidieni hawa watoto. Wanangu, wadogo zangu, nchi imefunguka. Rais Samia ameifungua nchi, msiwe na wasiwasi. Jambo ninalotaka kuambia, lazima ujue wewe ni nani na nani sio wewe. Leo kwa dhati tunaagana nao. Tunaposema graduation, maana yake stendi, kazi yao wamemaliza. Leo ndo tunaachana nao.
Kwa ajili ya nchi hii. Simama, tambua mkono wako, nyosha mkono wako mmoja uangalie namna hii. Mkono wako una vidole vitano. Kidole gumba kinasimama kama wewe. Energy, power. Jijue, jiulize wewe ni nani. Nafasi uliyokuwa nayo watu wengi hawana. Elimu uliyokuwa nayo watu wengi hawana. Kidole gumba kinasimama kama wewe. Tuna kidole sisi Waislamu tunasema kidole cha shahada. Focus. Nenda ka focus. Panga mipango yako ukiwa umefocus. Karibuni nyumbani. Na ndio maana unapomwelekeza mtu hautumii kidole kingine chochote. Unasema global ni pale. Hauonyeshi kidole hiki. Focus. Brand. Kidole cha katikati ni kikubwa kuliko vidole vyote. Nenda kaonyeshe wewe na wengine tofauti yenu ni nini. Ukinyosha mkono ndio kidole kilichotokeza kikubwa. Brand. Nenda kaonyeshe waliosimamiwa na Global na wengine tofauti yake ni nini. Brand. Kidole kinachofuata ni commitment. Please be committed. Na ndio maana pete ya ndoa inawekwa kwenye kidole hicho, kwa sababu you have to commit yourself. Small things, kidole kidogo kuliko vyote. Usimdharau mtu. Vitu vidogo vidogo, nenda kajishushe. Madirisha yako manne. Wao wanajua, wewe hujui. Wewe unajua, ye wao wanajua. Wote hamjui, wote mnajua. Kachague dirisha, najua umesimama imara. Karibuni nyumbani. Global tunasema karibuni nyumbani. Molen, Mheshimiwa Waziri, mashujaa wetu hawa wamerudi nyumbani, tuwapokee. Nitumie nafasi hii kuomba msamaha wazazi. Inawezekana vijana walikusumbua, walikupa tabu, lakini msamehe, kunjua nafsi yako, amerudi kama shujaa. Naomba vijana wote tusimame, simama, tuwapigie makofi. Simama, karibu nyumbani. Chorus, tuende wote, tuwagoe, tuwapungie mkono, twende namna hii wote. Chorus.
Karibuni wazalendo, karibu watoto wetu, nchini waamini kawatuma ughaibuni.
Wazalendo, karibuni. Ikawatuma ughaibuni.
Mmetuletea heshima, elimu mmehitimu, karibu vijana wetu, karibuni nyumbani,
Mmeleta heshima. Karibuni nyumbani.
karibuni nyumbani.
Kazi zipo. Wamesema ajira zipo, msiwe na wasiwasi. Karibuni wazalendo, watoto wetu, nchi iliwaamini ikawatuma ughaibuni.
Watoto wetu, kawatuma ughaibuni. Mmetuletea heshima, elimu mmehitimu, karibu vijana wetu, karibuni nyumbani,
Karibuni nyumbani, njooni nyumbani, nchi iko salama.
karibuni nyumbani.
Wakati wa kuhangaika kuruka ni wakati uko chini. Ukishakuwa angani umechelewa. Kwa nini tunafumba macho wakati wa kusali? Kwa nini tunafumba macho tunapokuwa ndotoni? Kwa sababu vitu vizuri havionekani kwenye macho. Vitu vizuri vinagusa mioyo ya watu. Nyinyi ni wa kimataifa. Elimu yenu kwenye nchi hii, uzoefu wenu kwenye nchi hii, kutoka mataifa mengine tunauhitaji sana. Asanteni, karibuni nyumbani.
Karibuni wazalendo, karibu watoto wetu, nchini waamini kawatuma ughaibuni. Mmetuletea heshima, elimu mmehitimu, karibuni vijana wetu, karibuni nyumbani.
Pongeze kwa makofi na vigelegele vya kutosha namna hiyo. Mjomba Band na Mrisho Mpoto, Mungu awalinde, Mungu awaongoze. Asante sana.